Hii ni Fumo 255 na hapa ni Dar es Salaam. Karibu katika dondoo za michezo na burudani, na kubwa ni klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hii leo wamefanya mkutano wao mkuu wa mwaka 2024, mkutano ambao umewakutanisha wanachama takribani 740. Katika mkutano huo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club na rais wa heshima wa klabu hiyo Mo Dewji ametangaza ramani ya uwanja mpya wa wekundu wa Msimbazi wa Simba Sports Club pale Mo Simba Arena Bunju B. Na hapa na nukuu maneno ya Mo Dewji ambayo Simba Sports Club wenyewe wamesema: hii ni ramani mpya ya Mo Simba Arena, mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yetu baadaye. Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi, itakuwa na gym, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwala la kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, kujenga makumbusho ya klabu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea vipaji vya soka nchini. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mo Dewji katika mkutano huo ambao umehudhuriwa na takribani wanachama 740 kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Simba ambayo hivi sasa inakutana hii leo wakati tayari ina matokeo mazuri kunako ligi kuu soka Tanzania bara, matokeo ambayo yanachagizwa na vijana wachanga kabisa waliosajiliwa kunako msimu huu wa dirisha uliopita ligi kuu soka Tanzania bara. Simba Sports Club ikiongozwa na vijana wachache wachanga kabisa wakina Jean Charles Ahoua, Mukwala, lakini hivi karibuni tulitangaziwa Leonel Ateba, na miongoni mwa wachezaji waliozungumzwa zaidi ni Elie Mpanzu, na ambaye tayari walishamtangaza kunako usajili wa dirisha hili kwa mujibu wa Kafu, ambapo ataitumikia Simba kunako michuano ya kimataifa. Simba ambayo imeleta mabadiliko chanya katika msimu huu baada ya misimu mitatu mtawalia kupoteza taji lao la ligi kuu mbele ya Young Africans ambayo imefanya vyema kabisa. Lakini pia kumbuka, Simba Sports Club imepata matokeo yaliyo bora kunako michuano ya Kafu barani Afrika. Hapa ninazungumzia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ndio Simba mpya ya Mo Dewji, na mengi yamezungumzwa, wanachama kadha wa kadha wakionekana kunako ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukumbi wa kimataifa huu uliopo pale Posta jijini Dar es Salaam. Katika zoezi hilo la wanachama ambao walikuwa wakiingia kunako ukumbi huo, basi kila mwanachama alipata fursa ya kupata kifurushi kama zawadi kutoka kwa rais wao wa heshima Mo Dewji. Na hapa kama unavyoweza kushuhudia baadhi ya picha ambazo wanachama hao wakiwa waliingia na kupata zawadi hizo, lakini baadhi ya picha zikionyesha wanachama wakiwa ndani ya ukumbi huo. Zoezi hili la mkutano linaendelea hivi sasa kunako ukumbi huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Posta jijini Dar es Salaam. Mengi yanazungumzwa. Usisahau kutusubscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia, kwa kuwa tutakuwa tunakuletea kila dondoo zinazoendelea hapa kunako ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na uweze kujua nini kinaendelea, nini kimezungumzwa. Lakini kwa sasa nakuachia tu na taarifa njema kabisa hii ya ramani ya Simba Sports Club ya Mo Simba Arena, hii ikiwa ni ramani sasa mpya ukiachia mbali zile zilizopita. Unakumbuka katika mikutano iliyopita kulitokea ramani pia ya Mo Simba Arena, lakini maisha yanavyozidi kwenda kasi, mahitaji yanaongezeka, na hivyo hii ni ramani mpya ya Mo Simba Arena itakavyoonekana.
Na hakika bila shaka umeweza kusikia miongoni mwa vitu ambavyo vitapatikana katika ramani hii. Ramani inaonyesha kwamba kutakuwa na viwanja vinne vya Simba Sports Club, lakini mbali ya viwanja hivyo kutakuwa na sehemu ya makumbusho. Lakini ukiachilia mbali sehemu ya makumbusho, ramani pia imeonyesha kwamba kutakuwa na bwalo ama swimming pool la kuogelea. Lakini ramani inaonyesha kutakuwa na gym na pia kutakuwa na sehemu ya kukuzia vipaji vya watoto wadogo, kukuza vipaji vyao vya soka. Kama unavyoweza kujua, Simba ni klabu kubwa sana barani Afrika, hivyo inahitaji kuwa na senta ambayo itakuza vipaji kwa ajili ya watoto watakaobahatika kuitumikia Simba Sports Club, lakini wengine wakifanya vizuri basi wataiwakilisha nchi huko duniani, kwa maana barani Ulaya na sehemu nyingine mbalimbali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukupa dondoo mbalimbali za kinachoendelea hapa.